Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuingie katika hoja yake ya pili aliyoihoji, inabidi tumjibu. Amezungumza kwamba yeye aliona kwenda kanisani, maana huu ni wakati wa kufanya suluhu na Rum,
Kwa hivyo darasa letu hili tutazungumzia hasa watu wafahamu Rum ni nani kwa mujibu wa aya ambazo zinazopatikana katika surati Rum. Lakini kwa nini tunahitaji kufanya sulhu na Rum? Tunahitaji kufanya sulhu na Rum kwa sasa hizi kwa sababu tumefika kipindi Waislamu cha kutafuta nusra. Tumefika kipindi cha kutafuta nusra katika harakati zetu za kurudisha ufalme wa Mungu duniani, kurudisha khilafa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an, Surati Nur aya ya 55. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'an wa man kafara ba'da dhalika faulaika humul fasiqun. Mwenyezi Mungu anasema amewaahidi wale walioamini miongoni mwenu, minkum wa amilu salihat, na wakatenda matendo yaliyokuwa mazuri, la yastakhlifannahum fil ardi, ya kwamba atawafanya makhalifa katika ardhi, kama stakhlafa alladhina min qablihim, kama alivyowafanya makhalifa wale waliokuwa kabla yao. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada, na Mwenyezi Mungu anasema na kwa yakini atawasimamishia dini yao aliyowapendelea. Wala yubadilannahum min ba'di khawfihim amna, na atawabadilishia amani baada ya hofu juu yao. Waislamu watakapokuwa na hofu, Mwenyezi Mungu atawaondolea hofu na kuwajalia kuwa na amani. Yaabudunani, wawe wananiabudu mimi, la yushrikuna bi shay'a, wala hawasinishirikishe na chochote. Waman kafara ba'da dhalika, na watakao kufuru baada ya hayo, faulaika humul fasiqun, basi hao ndiyo wapotovu. Sasa aya hizi wakati zinashuka, aya hii imeshuka Mtume bado yuko Maka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa bado yuko Maka. Kipindi hiki maswahaba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa katika maisha ya kupigwa na kuteswa pamoja na washirikina. Mtume aliwahi kwenda Taif akapigwa akiwa na kijana wake Zaid bin Harith radhiallahu anhu. Ilifika hatua maswahaba wakawekewa mpaka vikwazo vya uchumi, hakuna kuuza wala kununua.
na anataka nusra, na akasoma aya ya Allah subhanahu wa ta'ala isemayo wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubadilannahum min ba'di khawfihim amnan ya'budunani wala yushriku bi shay'a wa man kafara ba'da dhalika faulaika humul fasiqun. Aya hii Hamza Issa ameshindwa kuielewa ajili ya kuwa Hamza Issa ni mudallis.
Mudalis ni mkushanya kuni usiku. Mkushanya kuni usiku, ilivyokuwa aenda kukushanya kuni kizani, basi chochote anachokishika hufikiri ni kuni. Hata nyoka akimshika, basi huenda kumpanga kwenye fungu la kuni zake, na akaondoka na nyoka huyo kwenda naye nyumbani pasina kujua kwamba kamchukua nyoka. Ni mudalis. Hamza Issa huko tuendako utamkuta anavolaumu watu walioisoma balagha. Lakini ngoja niingie kwenye hoja moja kwa moja. Aya hii hakuielewa sababu ni mchache wa lugha ya Kiarabu. Moja. Pili, ni mchache wa rhetoric, Arabic rhetoric. Ni mchache wa balagha. Aya imesema wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat. Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi ambao walioamini kati yenu nyie. Anaambiwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na maswahaba, watu walioamini kati yenu nyie, waamilu salihat, kuamini kukawa hakutoshi, wakathibitisha imani zao kwa kuyafanya matendo mema. Nini kawaahidi Allah subhanahu wa ta'ala watu hawa? La yastakhlifannahum fil ardi kama stakhlafa alladhina min qablihim. Allah subhanahu wa ta'ala atawarithisha ardhi na wakaitawala, kama stakhlafa alladhina min qablihim, kama alivyowarithisha na akawatawalisha wale waliokuwa wametangulia kabla yao. Haitoshi, wala yumakinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, kuwamilikisha dunia na kuwatawalisha dunia hakutoshi, bali wala yumakinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, atawamakinishia dini yao ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe ameiridhia dini hiyo. Yani hizi zabzaba unazoziona leo hii, mtu kuwa Muislamu imekuwa ni shida. Ipo siku yaja Allah subhanahu wa ta'ala ataimakinisha dini hii kwa watao kuwa hai enzi husika, na hizi zabzaba zote zitaondoka. Waislamu wataishi Uislamu wao na dini yao kama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alivyoishi Madina. Halafu Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea amesema, wala yubadilannahum min ba'di khawfihim amnan. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, halafu atawabadilishia hiyo hali ya hofu kuwa ni hali ya amani. Yani hofu wanayoishi leo Waislamu duniani, hasa hasa katika hizi enzi tulizonazo, Waislamu wanavyoishi hali ya hofu nchi za magharibi, Allah ameahidi kwamba atawabadilishia hiyo hofu kuwa ni amani, lakini bisharti, kuna sharti. Hii sharti ndiyo ambayo kwamba Hamza Issa hakuielewa, Na kuto kuielewa Hamza Issa ni kwa kuwa ana upungufu wa lugha ya Kiarabu. Sharti yenyewe ni hiyo iliyokuja hapo baada ya amnan, kimekuja kitu yaabudunani, kwa sharti waniabudu mimi, wala yushirikuna bi shay'an wa man kafara ba'da dhalika faulaika humul fasiqun. Kwa sharti waniabudu mimi wala hawanishirikishi na chochote. Halafu yeyote atayekufuru baada ya hapo, basi atambue wazi kwamba yeye ni mmoja wa mafasik. Hamza Issa katika lugha la Arabia, katika Arabic rhetoric, kuna kitu kinachoitwa mahadhuf. Muarabu yeyote anapozungumza, basi tambua kwamba azungumza na mahadhufati zimo ndani. Hizi mahadhufati zina takdirat. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotaja aya hii akasema la yubaddilanahum min ba'di khawfihim amnan, kuna kitu maadhufu hapo. Takdiri yake bisharti ndio takdiri yake. Kinachofuatia yaabudunani, kwa sharti waniabudu mimi, wala yushirikuna bi shay'an, wala hawanishirikishi na lolote. Wa man kafara ba'da dhalika faulaika humul fasikun. Sasa Hamza Issa huwezi ukamlaumu yeyote, maana umejitosa ndani ya uwanja wa dawa kabla hujasoma. Yawezekana ukawa ni msomi wa sekula, ingawa pia usomi wako wa sekula kidogo nimeanza kuutia shaka baada ya hii video yako ulivyoipresent. Nitakubainishia kwa nini, lakini ngoja tuendelee na hizo hoja zako ulizozidai. Naomba mfuatiliaji aendelee kufuatilia tunavyomjibu Hamza Issa katika klipu ya tatu inayokuja kwa kujibu madai ya Hamza Issa. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.